Kwa hiyo mna mpango wa ndoa.
Masha,
Ndio.
Moze, una mpango wa ndoa?
Moze atabadilisha dini. Itabidi anifuate mimi awe Muislamu.
Okay.
Na amekubali, amewaambia wazazi wangu, umemwongopea Bimasha na Mzee Ngubi?
Sharti la ndoa hilo.
Taongea nao tena.
Kumbe hadi kwenye familia mlienda.
eti nitaongea nao tena.
Familia yangu wote, kina Bimasha, dada zangu, kaka zangu wote, na mimi kwao wananijua.
Wow. It's too far, man.
If
I like that. Sasa we una mtoto eh.
Wait, yani ngoja kwanza. Yani wanakujua kwamba umeshatambulishana official ama ni ile kwamba mama ongea naye hivyo, yani kawaida?
sisi hapa Waislamu tunasema barua kwanza ndo utambulisho.
Tayari barua.
Ni tayari.
Okay.
Yeah.
Bana, mambo yameenda.
Kwa sasa hapo.
Moze, mi nataka nirudi kwa Moze before tujaendelea na mambo ya ndoa.
Ubwabwa mimi ubwabwa.
Unajua hii ni the switch, tuna switch, tunaenda mbele tunarudi nyuma. Niangalie hivyo hivyo. Tunarudi hapo. So Moze, nataka kusikia kutoka kwako like kitu gani ambacho kilitokea. Masha anasema mmekuwa kwenye mahusiano kwa almost miaka 3, lakini mimi nikirefer nyuma au nikirecall nyuma, there was a time ulikuwa ni mwaka jana kama sio mwaka juzi zilisambaa, mwaka juzi kama sio mwaka jana, maana ni miaka 3 hapa katikati.
Mitatu tayari. Mwaka nini? Okay, cool. Let's go.
Ilikuwa ni birthday ile, watu wakaona vitu vimetokea wewe na Ruby na nini, and then mara pap tukaona vitu vimekuwa kimya. Ile ilikuwa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kati yenu? Kwa sababu maneno yalikuwa mengi sana mtandaoni, ni kama mlikuwa mnataka kukomoana na upande wa pili.
Nope. Mimi sipo kwa ajili ya kukomoana. Bado tulikuwa pale tunafanya zetu business.
Okay.
Sister kuna project alikuwa anafanya, kwa ilibidi nitumike tu pale kati, lakini kulikuwa hakuna kinachoendelea mimi na yeye.
Ilikuwa ni biashara gani ambayo watu labda hatukuweza kuiona mwendelezo wake?
Mwendelezo nafikiri ilishindikana yeye kwenda kuendeleza, sasa alikuwa anataka kutoa nyimbo.
Alikuwa anataka kutoa nyimbo.
Yeah.
Okay, na ukaamua kutumika kwa ajili ya
Yeah, of course, mimi ni mtu nasaidia watu, vijana wengi unaoona huko.
Oh, vijana wengi ambao tunaona huko.
Usiendelee.
Eti vijana wengi ambao tunaona huko. Mimi nilikuwa nataka nije kabla hujanizuia.
Yeah.
Okay. So ilikuwa ni biashara tu na hakuwa kingine ambacho kilikuwa kinaendelea.
Yeah.
Lakini kwa nini ilikuwa ifike that much, na kwa nini ilikuwa ni kwa Ruby?
To that extent.
Kwa nini kuweza kufanya biashara labda na mtu mwingine? Kwa sababu watu wengi walikuwa na hoji kwamba kwa nini iwe ni Ruby? Kwa sababu oh no, kwamba Ruby amezaa na Kusah na wewe umezaa na Auntie, na Auntie na Kusah ni mtu na mkewe.
Okay. Okay.
Kwa taarifa tulizonazo sasa hivi. So ikawaje, kwa nini ikawa ni Ruby na sio mtu mwingine hatujai kuona kwenye kufanya biashara hizo?
Kwa sababu mtu mwingine hakutokea, alitokea yeye, kwa hiyo nikajikuta tu nimefanya hiyo.
Okay. Okay.
Yeah, angetokea mtu mwingine pia tungeua.
Okay.
Chapu tu damu na uswazi.
Hakuna.
Mimi sio dada yako.
Nah, it's okay.
Yani it's all peace.
The Switch.